A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Wapenzi watazamaji, inshallah leo maudhui yetu tutazungumzia wasia kwa mwanadamu. Kwa hakika furaha ambayo unaitafuta kila mwanadamu anayo yeye mwenyewe. Kila binadamu anayo furaha ndani ya moyo wake. Kwa hivyo ajue tu nini kinachofaa akifanye ikiwa cha kheri na nini kisichofaa akiache. Kwa hiyo katika kheri za dunia basi anatakiwa akifanye. Tunaambiwa fattakullaha mastata'tum, mche Mwenyezi Mungu kadiri vile uwezavyo. Na kila mwanadamu amche Allah kadiri vile awezavyo, na wala mtu asijikalifishe, asikalifu nafsi yake kwa mambo ambayo yapo nje ya uwezo wake. Kwani hii dini yetu ni dini nyepesi. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, yani vitendo bora anavyovipenda Mwenyezi Mungu ni vile vyenye kudumu hata kama ni vichache. Kwa hivyo mtu hatakiwi kufanya mambo au kujilazimisha kufanya mambo ambayo yako nje ya uwezo wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'ani, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ya mtu isipokuwa kwa uwezo wake. Huo ni wasia wa kwanza. Wasia wa pili, ilivyokuwa mauti ni wajibu kwa kila mmoja wetu na kila chenye kuingia katika kila nyumba, ni kitu ambacho kinaingia katika kila nyumba, basi ni wajibu wetu kujua namna ya kuyapokea na namna ya kujitayarisha kwa mambo muhimu sana. Kila mmoja ajue kwamba mauti ni wajibu kwake. Kwa mfano, mtu anatakiwa asife na deni, na watu wengi wanadharau hili jambo. Mtu anakuwa na madeni ya watu na anakufa hali ya kuwa ameacha madeni na watu hawajui kwamba yeye anadaiwa. Hii ni hatari. Katika Suratul Baqara aya ya 282 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma, mtakapokopeshana deni kwa muda mliowekeana, faktubuhu, andikianeni, waliyaktub bainakum katibun bil adli, na maandishi anasema basi andikianeni na maandishi, na mwandishi aandike baina yenu kwa uadilifu. Yani huyu mwandishi naye asighushi, akaona kwamba deni labda ni milioni 2, yeye akaandika milioni 3, hapa atakuwa amefanya makosa. Wala yaba katibun an yaktuba kama allamahu Allahu falyaktub, wala mwandishi asikatae. Labda mtu ameitwa kwa mfano, njoo sisi tumekopeshana, basi tunataka uwe shahidi katika kutuandikia. Yule mwandishi akakataa, kama alivyofundisha Mwenyezi Mungu hivyo, basi lazima mtu aandike deni la mtu. Hii yote kutokana na uzito wa deni, na wengi walio wengi katika Waislamu wanadharau sana deni. Kwa hiyo deni ni kitu kimoja ambacho kitamsababisha mtu kupata adhabu za kaburi. Waliyumli lilladhi alayhi alhaqu, na ayatamke maneno ya mkopaji ambaye juu yake iko haki. Waliyattaqillaha rabbahu, na muogope Mwenyezi Mungu Mola wake. Hii ni kwa sababu ya kuepusha, kwanza kuepusha mizozo, na yule mwenye kudaiwa akiri kwa hilo deni, na maneno yake yawe ya kweli, yasiwe maneno ya uongo yenye kuhadaa watu. Na ni katika tabia mbaya za Muislamu kutolipa deni, na sasa hivi imekuwa kama fashion kwamba kukopa imekuwa ni mtu anafanya ni wajibu kukopa, lakini kulipa inakuwa ni vigumu kwake. Kwa hiyo ajue kwamba deni litakuja kumwadhibu mtu katika kaburi lake. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, mkopaji akifa na deni atalazimishwa kulilipa siku ya Kiyama. Pia deni lake litamsababisha mtu kumwadhibu katika kaburi lake. Huo ndio uzito wa deni. Kwa hiyo kila Muislamu ajue kwamba deni lina uzito katika maisha yake hapa duniani, na litakuja kumwadhibu katika kaburi lake, na itakuja kuwa ni hasara kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Muislamu wa kweli anahusiwa kujitahidi kujiepusha na madeni, na kama hapana budi basi lazima akope, basi afuate taratibu.
za kisheria alizotufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na alipe kwa muda ambao alioahidi yeye mwenyewe. Au kama ameshindwa basi atoe taarifa kwamba mimi nilikuwa nikulipe muda fulani lakini nimeshindwa, naomba tusameheane. Yaani Waislamu wanatakiwa wawe katika mtindo kama huo. Wasia watatu, binadamu anatakiwa aandike usia. Usia ni katika sheria alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani na Sunna za Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu kwa kila mwanadamu kuwa na usia wake tayari katika muda wote, na ni kosa kubwa kuacha deni bila kuandika usia. Yaani wewe kama una deni basi unatakiwa uandike usia kwamba mimi nadaiwa na fulani, nadaiwa kiasi fulani, kwa sababu lisije likakuletea matatizo katika wakati wewe utakapokuwa umeshaondoka duniani. Kwa hiyo ni kosa kubwa kuacha deni bila ya watoto wako au jamaa zako au ndugu zako kufahamu kama wewe una deni na umekufa umeacha deni. Kwa mfano, unaandika usia kwa kulipiwa pia deni lako kwamba mimi nimekopa na nikiondoka duniani Mwenyezi Mungu akinihitaji basi naombeni munilipie, nadaiwa kiasi fulani. Vile vile wasia wa nne, kujitayarishia sanda. Hili swala la kujitayarishia sanda kuna Waislamu wengi wanaliogopa. Wanasema kwamba ukijitayarishia sanda inakuwa kama wewe unajichuria ile umauti. Hilo si kweli. Kujitayarishia sanda ni vizuri sana kila Muislamu kujiwekea, yani kujiwekea sanda yake kabisa akiwa na uwezo wa kununua. Cha ajabu, kama nilivyosema, watu wengi wanaogopa sanda wakati kila mmoja wetu ni marehemu mtarajiwa. Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi itaonja kufa. Sasa vipi leo tunaogopa kujitayarishia sanda, kujiwekea sanda majumbani? Na sanda ikiwa ndani basi huenda ikawa ni sababu ya kuwahiwa kuzikwa, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema takrima ya maiti ni kuzikwa mapema. Sasa unaweza kuwa ukafa, maduka ikawa yamefungwa, au sanda hamna, ikawa sasa wewe unabaki kwa ajili ya sanda kukosekana. Kwa hiyo ni wasia huu kujiwekea, kila mmoja ajiwekee sanda yake. Wasia mwingine wa nne, jihesabie uzito wa amali zako kabla hujahesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku mwanadamu anatakiwa ajihesabie uzito wa amali zake kabla hajahesabiwa na Allah siku ya Kiyama. Ikiingia siku mpya, basi kila mtu ajiulize, amemkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuamka? Kwani tumewekewa utaratibu maalum na Rasuli sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu akitoka usingizini anatakiwa aseme alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani. Huku ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu usingizi ni nusu ya kufa. Je, ulivyoamka salama umemshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, umeswali swala ya alfajiri? Kwani swala ya alfajiri imekuwa ni mtihani, imekuwa ni mtihani kwa watu wengi sana, na unatakiwa kumjua ukitaka kumjua mtu mnafiki unaambiwa muangalie katika sala mbili, muangalie katika sala ya alfajiri na muangalie katika sala ya Isha. Jambo jingine, je, umesoma Qur'ani? Kila Muislamu anatakiwa isome Qur'ani, yani akisome kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, akihifadhi kama ana uwezo wa kuhifadhi, na kama hana uwezo huo basi aisome Qur'ani japo kwa kujipangia. Leo walio wengi wameifanya kitabu cha Qur'ani kama supermarket, wanachagua sehemu za kusoma, kwa sababu mtu akiingia supermarket anaingia takaichi takaichi takaichi, ndio umeifanya Qur'ani katika hali kama hiyo. Haitakiwi, inatakiwa mtu ajiwekee muda maalum aisome Qur'ani yake, ajue kwamba leo nitasoma juzuu, kesho nitasoma juzuu mbili au hata karatasi moja, lakini aisome Qur'ani. Asiupoteze muda. Kuna watu wanapoteza muda kwa kusoma magazeti, wanasoma magazeti yote yatakayoingia siku ile, lakini muda wa kusoma Qur'ani anakuwa hana. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema inna lillahi ta'ala ahlina minan nas, hakika ya Mwenyezi Mungu ana watu wake maalumu katika viumbe wake. Akasema ahlul Qur'an hum ahlullah, watu walioiandama Qur'ani hao ni watu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ashrafu ummati, na watukufu katika ummati wangu huu, hamalatul Qur'ani wa ashabul layl, Ni katika wale wanaoisoma Qur'ani na wale watu wa usiku. Watu wa usiku ni wepi? Watu wa usiku ni wale wanaoamka usiku kwa ajili ya kufanya ibada za usiku. Wanaamka kuswali swala za tahajjudi, wanasimama qiyamul layl, yani ndio hawa wanaitwa watu wa usiku na ndio watu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wa afdhalu ibadati ummati qira'atul Qur'an, na ubora wa ibada katika ummati wangu basi ni kusoma Qur'ani. Qur'ani hii ndio kitabu ambacho kimesahauliwa. Qur'ani hii ndio kitabu ambacho kimedharauliwa. Qur'ani hii ndio kitabu ambacho hakishughulikiwi kabisa. Hii ni hasara. Muislamu yuko tayari asubuhi kufanya mambo yake mengi sana, lakini hana muda hata wa dakika 10 kukaa kitako akaisoma Qur'ani. Kwa hivyo kama hatutaki kuisoma Qur'ani, lazima baadaye itakuwa majuto siku ya Kiyama kwa ajili ya kuidhulumu nafsi. Manake mtu kama haisomi Qur'ani, basi hujue kwamba yeye ameidhulumu nafsi yake mwenyewe. Atakuja kujiuta na kuyuma vidole vyake akisema, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, e Mola wangu, laiti mimi nisingelimfanya fulani kuwa ni rafiki yangu. Lakad adhallani, kwa hakika amenipoteza mimi, ani dhikri baada idh jaani, nikaacha mawaidha baada ya kunijia mimi. Wakana shaitanu lilinsani khadhula, ama kweli sheitani anamtupa mwanadamu. Wakala rasul, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema, alikuwa akisema, ya rabbi inna qaumi, ewe Mola wangu, hakika ya watu wangu, takhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya Qur'ani hii kuwa ni kitu kilichohamwa. Na tumeambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba moyo au kifua ambacho hakina Qur'ani ni sawa sawa na jumba lililokuwa halikai watu, yani kama gofu, na jumba lililokuwa halikai watu huwa na kama shetani. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajielekee muda maalum wa kusoma Qur'ani, asije akajuta siku ya Kiyama. Wasia mwingine, je, umemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fadhila nyingi zinapatikana kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, basi enyi ambao mmeamini mswalieni na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala anamswalia mtume wake, kisha akatoa amri kwamba kila aliyeamini naye amswalie mtume, basi hii ni amri na haitakiwi kuipuuza. Katika wasia mwingine huo, basi tumswalieni sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata dua zetu hazikubaliwi kama hakuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, inna aula nasi bi yawmal qiyamati aktharuhum ala salati, mbora wa watu wangu mimi siku ya Kiyama ni yule anayeniswalia kwa wingi zaidi. Man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi ashara salawati, kwani mwenye kunisalia mimi mara moja basi Mwenyezi Mungu humtakia rehma mara 10. Wa hatta anhu ashara khati'ati, na anamfutia makosa 10. Wa rafa lahu ashara darajati, na anampandisha daraja 10. Na katika fadhila nyingine za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anazidi kutupa faida. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla alayya hina yusbihu ashran, anayeniswalia mimi anapoamka asubuhi mara 10, wa hina yumsi ashran, na unapoingia usiku mara 10, adrakahu shafaati yaumal qiyama, basi mtu huyo tampatia shifaa siku ya Kiyama. Vile vile akaendelea akasema, haithuma kuntum fasallu alayya fa inna salatikum tablughuni, anasema popote mlipo niswalieni, kwani swala zenu zinanifikia mimi popote nilipo. Kwa hiyo wasia mwingine huu kwamba tujitahidini sana sana sana, kila kikatu mwe tunamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Wasia mwingine, je, umemuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na moto? Kumuomba Allah ni jambo la wajibu, ni jambo la wajibu, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Baqara, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, na waja wangu watakapokuuliza hakika yangu mimi, waambie kuwa mimi niko karibu nao, naitika maombi ya waombaji pale wanaponiomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi, basi waniitike na waniamini, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Aya hii inamuhusia mwanadamu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza yuko pamoja na wale wanaomuomba, na ndiyo maana Allah akatuhimiza kuwa akasema, aduuni astajib lakum, niombeni na nitakujibuni, au niombeni nitakupeni. Kwa hivyo tunatakiwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila jambo. Sote ni wahitaji kwa Allah, tuombe kheri za dunia na akhira kama alivyotufundisha katika Qur'ani, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Vile vile katika kujihesabia uzito wa amali zako. Wasia mwingine, je, umeswali swala zako kwa wakati? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala kwa mu'min ina nyakati zake maalum. Je, wewe Muislamu unaswali swala zako kwa wakati? Na kama huwaswali swala zako kwa wakati, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, adhabu kali itawapata wale wenye kuswali ambao wanapuuzia katika swala zao. Kuna baadhi ya Waislamu wengi wameshughulika na ishtighali za kidunia na wanakuwa hawaswali swala zao katika wakati wake. Wengine kwa na kazi zao, mtu yuko ofisini, wengine kwa biashara zake, anakuwa anashindwa kuswali swala zake kwa wakati. Na Mwenyezi Mungu anasema inna salata kanat alal mu'mina kitaban mawquta, sala kwa mu'min imewekewa nyakati zake maalumu. Kwa hiyo yule ambaye ataswali swala bila ya wakati au akapuuzia swala, akafanya mchezo katika swala, basi ataingia katika aya inayosema fawailun lilmusallina. Wasia mwingine, je, umetoa sadaka au unatoa sadaka? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaka, chukua sadaka katika mali zao, yani hao Waislamu. Tutahiruhum wa tuzakihim biha, una uwasafishe na uwatakase kwa mali zao hizo. Kwa hivyo mwanadamu kheri yoyote atakayoifanya ina faida na fadhila kubwa sana, na wala mtu asione tabu kutoa. Kuna wengine anakuambia mimi siwezi kutoa kwa sababu sina pesa. Subhanallah, sadaka ziko aina nyingi. Kama huna pesa, Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuambia kalimatun tayyibatun sadaqa, hata maneno mazuri pia ni sadaka. Kwa hiyo sio lazima utoe pesa hata kama huna pesa. Kwa hiyo sadaka sio lazima pesa. Kama huna, mambo ya kheri yapo mengi. Unaweza kuondoa maudhi barabarani, unaweza kufanya msaada wote kumfanyia mtu ili mradi ni sadaka. Kwa hiyo mtu asijitetee akasema yeye hawezi kutoa sadaka kwa sababu hana pesa. Kuna vitu vingi vya kufanya na vyote vikawa ni sadaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi ambao mmeamini musiziharibu sadaka zenu kwa maneno na maudhi. Kwa hiyo mtu anapotoa basi atoe kwa ikhlas, atoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio anatoa sadaka yake halafu tena inakuwa na maudhi na maneno. Hata yule anayepewa sadaka anasema ah, umaskini wangu ndio umenidhalilisha kiasi hichi. Itakuwa sadaka yake imekwenda bure, itakuwa sadaka yake haina maana yoyote. Akasema fi amwalihim haqqun lisail wal mahrum, na hao waja wema katika mali zao imo sehemu maalumu ya kutoa kuwapa wenye shida na ni haki juu yao. Kwa hiyo kila anayejiona anacho atoe kwa ajili ya Allah, huu ni usia. Kila anayejiona ana uwezo japo mdogo atoe kwa ajili ya Allah, huu ni usia. Kama huna basi hata maneno mazuri, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalimatun tayyibatun sadaka. Na ni haki kutoa vitu vizuri.
Kuna baadhi ya watu wanatoa sadaka zao lakini wanatoa vitu vibaya. Tumsikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Lan tanalu albirra hatta tunfiku mimma tuhibbun, hamtaupata wema, hamtazipata kheri nyinyi mpaka mtoe vile vizuri ambavyo mnavipenda. Kwa hiyo haifai katika kutoa ukatoa kile kitu kibaya ambacho hata wewe mwenyewe ukipewa kinakuwa ni mtihani kwako. Wasia mwingine, je, unakaa ukafikiria mauti? Kwani kufikiria mauti ni mawaidha. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ukitaka rafiki basi Allah anatosha kuwa ni rafiki yako. Ukitaka mzungumzaji basi Qur'ani inatosha kuwa ni mzungumzaji wako. Ukitaka utajiri basi kukinai kunatosha kuwa ni utajiri kwako wewe. Na ukitaka mawaidha basi kufikiria mauti inatosha kuwa ni mawaidha kwako. Na kama hukutosheka na haya mambo manne, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema utatosheka na moto wa Jahannam. Allah atuhifadhi na atunusuru na moto wa Jahannam. Kwa hiyo je, unakaa ukafikiria mauti ndugu Muislamu? Kaa ufikirie mauti. Mauti peke yake ni mawaidha. Wewe unalala, unaamka, unakwenda, unarudi, unakula, unashiba, lakini hata siku moja hujawahi kukaa ukafikiria ukajipa mawaidha kuhusu habari ya mauti. Wasia mwingine, je, unaimaliza siku yako kwa kutubu toba ya kweli? Subhanallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ya qaumi istaghfiru rabbakum, enyi watu leteni istighfari kwa Mola wenu kwa mabaya yenu yaliyopita. Je, unakaa ukasema astaghfirullah, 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 ukamwomba msamaha Mwenyezi Mungu, thumma tubu ilaihi, kisha mtubie kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika surati Tahrim aya ya 8 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi ambao mmeamini tubuni kwa Mwenyezi Mungu ile toba ya kweli kweli. Kwa hivyo kila mtu anatakiwa kabla ya kulala kwanza afanye toba, afanye toba ya kweli, amuombe Allah msamaha, alete istighfari kwa wingi, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inawezekana ukalala ikawa ndiyo safari ya moja kwa moja, na wengi tunawasikia wanalala na hawaamki tena. Kwa hiyo kabla ya kulala, umepanda juu ya kitanda, kwanza leta istighfari, omba toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasia mwingine, jiwekee akiba. Jiwekee akiba kwa ajili ya kesho. Inahitajika kwa kila Muislamu kujiandaa na kufanya amali njema. Amali njema ndiyo akiba yako. Amali njema ndiyo akiba ya kila mwanadamu, ya kila Muislamu, zitakazomsaidia kuokoa nafsi yake na adhabu kali za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili linatokana na mtu kutanguliza kila kilichokuwa kizuri kwa ajili ya kesho akhira, kama anavyotufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake matukufu Surati Hashir aya 18. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighada, na kila nafsi itizame anayotanguliza kwa ajili ya kesho. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, inna Allaha khabirum bima ta'malun, na hakika Mwenyezi Mungu anazo habari kwa yale yote mnayoyatenda. Kwa hivyo tuache kuishughulikia na kuipenda dunia, kwa sababu dunia ni mapito na akhira ndiyo makazi ya milele. Wale ambao tayari wamezama katika anasa za kidunia wafikirie kuna leo, kuna na kesho. Leo upo, kesho hupo. Unaweza ukazungumze kaa ndio kauli yako ya mwisho. Wewe umetanguliza nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Umejiwekea nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao wewe litakufaa au litakuokoa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wasia mwingine wa mwanadamu ni pale anapofikwa na msiba. Hakika msiba kwanza lazima tufahamu, msiba una machungu sana, lakini hata hivyo mtu anapofikwa na msiba kwa kufiwa au wa kuharibikiwa au wa kuunguliwa na nyumba au chochote vile, basi ametuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno mazuri ya kusema, na huu ni wasia kwa mwanadamu aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Hivi ndivyo tunatakiwa tuwe.
Hatutakiwi tukufuru au kulia au kujipiga. Kuna watu wanalia mpaka wanajipiga, wanachana nguo, wanaharibu, wanafanya mambo yaliyokuwa sio. Huo sio wasia kwa mwanadamu. Unatakiwa tuwe na maneno mazuri ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lazima tufahamu mwenendo na taratibu alizozipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati Ar-Rahman aya 28 Allah anatuambiaje? Anasema kullu man alaiha fan. Hakika kila kilichokuweko juu ya ardhi kitaondoka tu. Kwa hivyo mwenendo mzuri na ulio bora wa kufuatwa mtu anapofikwa na msiba ni kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maiti haitasaidiwa na vilio vyetu. Maiti haitasaidiwa na maombolezo yetu. Maiti haitasaidiwa na makelele ya wale wafiwa. Anachohitaji maiti ni kuombewa dua. Leo unampa nasiha mtu wakati msiba, unamwambia, anakwambia, anakujibu maneno mabaya, anakwambia kwa sababu wewe halijakufika ndio maana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba. Sasa wewe unaposema maneno ya ovyo, unaposema maneno ya kuropoka, ina maana huyu maiti wako atarudi? Ziko wapi mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yako wapi mafundisho aliyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunatakiwa tuseme maneno mazuri, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kufiwa kuna machungu, kulia lazima tutalia. Lia Muislamu, lakini usivuke mipaka. Lia uwe katika msimamo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu atahesabiwa kila kitendo chake alichokifanya, na ndiyo maana tunatakiwa tufanye mambo ya kheri. Wewe hata ukilia, maiti wako unamlilia, unasema, unakufuru, hajamsujudia Mungu wake hata siku moja, hajawahi kusoma Qur'ani hata siku moja. Baada ya kumwombea kheri, wewe unakwenda kulia na kusema maneno yaliyokuwa sio, kama vile tunamkosoa Mwenyezi Mungu katika kazi yake. Kwa hiyo kitakachomsaidia mtu siku ya hisabu ni amali zake njema tu. Katika sura Shuara aya ya 88 89, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitamfaa mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa mwenye kuja kwa Mwenyezi Mungu na moyo uliosalimika na maovu. Kwa hiyo wapenzi watazamaji wa kipindi hichi, hizi wasia tunatakiwa tuzifanyie kazi, kila mmoja akiangalia wasia hizi azifanyie kazi, na turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanye yale mambo ya kheri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataturidhia nayo, na tuyaache yale mabaya yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatukasirikia nayo. Kwa haya machache tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atie imani na yakini ndani ya nyoyo zetu, tuyafate yale mazuri tunayoambiwa na tuyaache yale mabaya tunayokatazwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.